Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin. Salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhim fafarij anna ma nahnu fihi bi sirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Mashake zangu, walimu zangu, wanafunzi wenzangu na sote tuliohudhuria hapa pamoja na wakina mama kule, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami nimeamrishwa na wazee wangu kama kilma tulivyokuwa kikariri kwa Sheikh Kiungiza mwanawe, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, nipate kutabaruku chochote katika hadhara hii kubwa inayomhusu mtukufu wa daraja, kipenzi chetu na kipenzi chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika maneno yamesemwa pamoja na wingi wake, lakini ya thamani mazuri, na tunatarajia insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiinuka katika ujala hii tutakuwa ni binadamu wengine. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya. Kwa hakika lau ingekuwa anazungumzwa mtu mwingine kutokana na wakubwa waliosimama hapa na maneno yao, huwezi ukapata cha kusema, sababu mtu huwa akasemwa kisha akamalizwa. Lakini kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa namna alivyomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamaliziki. Wala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Kayasema yule bwana alioanza kusema mwanzo kule, qalbi yuhadithuni bi annaka mutrifi ruhi fidaka arafta am lam ta'rifi law asma'u yaquba dhikra malahatin fi wajhihi nasiya aljamala li yusufi au law ra'ahu aidan ayubu fi sinati alkarah qadaman min albalwa shufi kamulat mahasinuhu walau ahada sana lilbadri inda tamamihi lam yuksafi wala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zaman wa fihi ma lam yusafi. Tumsalie Mtume Muhammad. Mtume hamaliziki, na kwa namna yeye alivyo ilikuwa ni mtu wa watu wote. Ukiwa mkubwa utamzungumza kiukubwa ukubwa, ukiwa katikati utapata nafasi yako ya ukatikati, na ukiwa mtoto mduchu mdogo kama Walidi utamzungumza kitoto. Tumsaleni Mtume Muhammad. Mada tuliowekewa mezani, kumpenda na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeyasikia mengi na yote yamegota na yametuelekeza tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukasomewa aya na hadithi kama ile jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wal bughd ala man asaa ilaiha. Langu mimi nianzie na hadithi hiyo. Hapa anachotaka kutueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ndivyo moyo miongoni mwa sifa zake umeumbwa hivyo. Ukiufanyia mema utakupenda moyo wote, na ukiufanyia maovu utakuchukia. Lakini haivui kwamba huwezi kumpenda mtu ila akufanyie mema. Kuna watu wengi wanajikuta tu kumpenda mtu hana lolote alilomfanyia, na wakati mwingine Yule mtu anazifanyia vibaya zile nafsi. Wengi hapa mashahidi, naona mkusanyiko una mashehe na kwa sasa pia una makadhi. Katika ofisi huko za makadhi kuna kesi zinakuja, watu wanalalamika, wanawake wakati mwingine wanaume wake wakiwalalamikia makadhi na mashehe namna wanavyowafanyia wema waume zao, lakini hawawapendi. Na wapo wanaume namna wanavyowafanyia na kuwaonga wake zao, lakini hawawapendi. Tumsalie Mtume Muhammad. Haijaja hiyo bado kesi hiyo, kwamba mimi namfanyia hiki namfanyia hiki, haoni dhahabu nimemnunulia yule mama yangu, mimi sijamnunulia dhahabu, lakini hanipendi. Upo mtihani huo katika mitihani mikubwa kama inavyosemwa, wa minal balia an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu. Mtihani huo, kwa sababu ndivyo katika miongoni mwa vipande vya sifa za moyo, kwa sababu kupenda ni kitu kinachoendana na tabia, na tabia ziko tofauti, kama tulivyosema mchana kiduchu, ulufu tibai fi ulufi hayakila yuhayyiruni minha tabaudu walqurbu fahadha damimun jadhibun bidamama wa hadha malihun laysa fi husnihi aljadhbu. Akasema maneno mengi mpaka mwisho akamaliza, hal hadha lughzu au annani ana lughzu almuhayyaru wa sa'bu. Ulufu tibai, kuna maelfu ya tabia katika maelfu ya miili ya watu, kila mmoja anapenda chake na anachukia chake. Inawezekana kile unachokipenda wewe mwenzio hataki hiyo ni uzuri wake. Na ajabu katika upande wa mapenzi, ukiangukiwa na hilo jambo, unaweza kumpenda mtu kwa kitu kinachochukiza kwa watu. Kuna mtu mmoja akishai kumuuliza mke, wewe unampendea nini mume wako? Akasema lile pua lake. Na pua anayo ya kiwango. Unampendea nini? Sasa ile pua huyo. Watu wote pale mtaani wanamuita mapua. Lakini mwenyewe akiliona lile. Kwa hiyo hata Waswahili wazee wetu wanasema mapenzi hayana sababu. Usitafute sababu katika kupenda wakati mwingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliwahi kumuuliza sahaba zake radhiallahu anhum waardhahum, wampendea nini wewe Aisha? Walitaka sababu. Mtume akamwambia, inni ruziktu hubbaha, mimi nimeruzukiwa, najikuta nampenda tu. Ni hadithi inayotufundisha darasa hili. Sasa nimeanzia huko kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni riziki ya upendo, ni riziki ya upendo. Katika hadithi sahihi kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, min ashaddi ummati li hubban unasun yatuna min ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi. Tumsalie Mtume Muhammad. Anawaambia masahaba, hadithi amepokea Abu Huraira, Imam Muslim ameitia katika kitabu chake. Anasema katika watu watakaonipenda zaidi, wanaonipenda zaidi mimi ni watu watakuja baada yangu mimi nishakufa. Watu hao watanipenda na watatamani mmoja miongoni mwao anione mimi, kwa kutoa hata watu wake wa karibu, awatoe ili apate kuniona mimi, au atoe mali yake yote mimi anione.
Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika upande wa mahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wale automatically Mungu amewaumba kupendwa, waliomuona na wasiomuona. Hata ukijifanya umpendi pendi, ukikaa peke yako huko chooni huko unapiga vitu za lakini mimi nampenda, yaani huna njia ya kuchomoka juu ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo halina tabu, na hatokei hata mtu mmoja akamwambia mimi simpendi. Kapendwa na visivyokuwa na roho, kapendwa. Siku moja alikaa akawaambia watu, Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Alikuwa anasema tu Uhudun yuhibbuna wa nuhibbu, lakini akasema Uhudun jabalun. Kwa nini kataja neno jabal? Maana anatuzindua sisi, nyie msiwe wajinga. Mwana hata hili Uhud ni jabali tu, jidongo, jiwe, halina roho, halihisi chochote, lakini kwa vile nilivyoumbwa mimi ni riski ya mahaba, napendwa na chochote, linanipenda na mimi nalipenda. Tumswalie Mtume Muhammad. Almuhimu, nimalize dakika zangu upande huu wa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusijibaraguze. Anapendwa hata visivyokuwa na nini na roho. Ndio hata yule Imam Khatibu kasema visivyo roho vimempenda, ajabu kwa wewe mwenye moyo usimpende Mtume, haliwezekani. Lakini almuhimu nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi, ukiacha huu upande wa mahaba, ndio huo mutabaa uliotajwa hapo. Mwenyewe pia alikuwa mkali sana, alikuwa mkali kwa sababu alikuwa anajua mahaba tu au ukaribu tu usiokuwa na matendo ya kumfuata mtu atoboi. Hapo hakuna lugha nyingine, yani hatoboi. Mungu anasema katika moja ya awali za siku ya Kiyama, fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yauma idhin wala yatasaaluna. Siku ya Kiyama nasabu zinakatika, hakuna baba mmoja mama mmoja kule, hakuna shangazi kwa mjomba, huyu binamu yangu, shangazi kwa mjomba, hakuna bwana. Huyu mimi babangu, haipo. Nasabu zinakatika huku huku. Akifa mtu mambo yamekwisha tena. Kwa kulijua hilo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka zaidi watu wamfuate na wafanye yale aliyoamrisha. Chukua hadithi hii nikae chini. Siku moja aliamka akasema maneno mengi, lakini akawaita watu kwa majina. Tizama hii list aliyoitaja. Wa kwanza alimuita ammi yake, ya Abbas amma nabii sallallahu alayhi wasallam, i'mal fa inni la ughni anka min Allahi shay'a. Abbas, mzee babangu, chakalika, pambana, jitizame akiba yako unayokwenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usinitizame mimi. Mimi sikunufaishi chochote kwa Allah. Tumsalie Mtume Muhammad. Haya, tuambiane haya. Alipotoka kwa Abbasi akamwita binti yake, ya Fatima binta nabii sallallahu alayhi wasallam, i'mali fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Fatuma, nakupenda sana mwana, binti yangu, my daughter, nakupenda, lakini usitizame mapenzi yangu tu ukaacha kufanya haya ambayo mimi pia unayaona nayafanya. Sasa mimi sikusaidii chochote kwa Mungu. Akatiririka, akamwita ya Safia ammata nabii sallallahu alaihi wasallam, i'mali. Safia, Sofi, shangazi yangu, afanye, mimi sikusaidii chochote. Na aliwaita watu kwa ujumla wake baada ya kusema maneno haya, man abtaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu, mtu ambaye matendo yake yamemwacha nyuma, yamemwacha kando, hayakumsogeza, nasabu yake haitomsaidia chochote huko. Sio kusema babangu, mjombangu.
Mimi mzee wangu alikuwa shehe sana. Sheheje sasa? Mtu ambaye matendo yake yamemtupa, nasabu yake haitomsaidia. Akawaita Makuraishi wote wako karibu yake, akisema la yaatuni nasu bi a'malihim yawma alqiyama wataatuni bi ansabikum. Tahadharini ndugu zanguni, wasinijie watu huko kwa matendo yao marundo, nyinyi mkanijia, unasemaje mjomba? Kama hii ya huko tunatafutiana kazi, unamwambia nitumie CV zako katika simu. Huko hakuna. Mapenzi yako pale pale, yana sababu yasiwe na sababu, lakini mutaba uwepo. Tunaweka mambo kama haya kukumbushana na kuelekezana. Jamaa, raha ya pepo uingie na wako, piga mstari hapo. Raha ya hiyo pepo hiyo uingie na wako, ikiwa ni mkeo au baba au mama au watoto, uingie nao kule. Pepo mfano wake siku moja mimi nilisafiri na mmoja katika wazee wangu tulikwenda Abu Dhabi, Mzee Suleiman Musa alinichukua sababu twende tukatembee tembee kidogo, tukalibata, tukaenda Abu Dhabi. Inajuzu hiyo eh? Basi ilikuwa nafasi wakati wa usiku kama hivi, mzee Jongo, tumekaa katika jumba moja refu juu kabisa huko. Mimi nakumbuka mkononi nilikuwa na kikopo cha ice cream na fionza. Sijui kaburi alikuwa na nini, lakini yeye anakula kula hivi. Basi na ukikaa pale ile view ya Abu Dhabi sehemu kubwa sana unaiona yote. Akasema yule mzee, hapa pazuri kweli kweli hapa. Anapasifia. Kapapamba. Nikamwambia tungekuwa na wake zetu hapa. Sasa ulijuaje? Sasa hiyo Abu Dhabi tu hapa. Je, pepo unakwenda peke yako mzee? Chukua mfano wewe uko uraiani, ndugu yako yuko jela. Tena saa nyingine hajafungwa, ndio yoka tu anakwenda mahakamani akirudi. Unakula, unaweza kunywa. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule wale watu wote kwa kitu cha kwanza anawaondoshea huruma hii. Anakata udugu, unabaki udugu wa imani. Innamal mu'minuna ikhwa, tena ikhwa tun kwa tau, akusema innamal mu'minuna ikhwanu, maana kakageuza kama ilivyo wajaa ikhwatu Yusufa, innamal mu'minuna ikhwa. Udugu wa kule ni wa imani. Walladhina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Hilo mkalitizame tukitoka hapa wote, watoto wetu ndio kama sisi, shangazi zetu wapo kama sisi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hilo alilipigania hilo. Chukua hata kile kichwa cha Taif, mawe yaliyopigwa kule, yale yaliyofanywa kule, na akapata opportunity ya kuwamaliza waliomfanyia vile. Muulizeni yule Muhammad anataka hawa wafanye nini? Kwa sababu alisema maneno makubwa kumwambia Mwenyezi Mungu. Maneno maneno, mwisho akafika ila man takiluni ya Rabb. Unaniachia nani mimi? Wewe si ndio ulionituma nifanye mambo haya? Mimi nafanyaje? Nabondwa. Natimbwa, wewe umekaa tu huko. Mungu vipi sasa? Akaona oho, mimi nampenda Muhammad. Akaambia nendeni mkaambia anataka nini? Tuwafanyeje hapa? Tuwatimbe tufanyeje? Akamwambia sio hilo. Inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah wa la yushriku bihi shay'a. Anaangalia vision ya kizazi kijacho. Hakusema kama alivyosema Nuhu alayhi salam, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina. Hakusema yale. Yeye mtume anaonyesha rahma yake kwetu sallallahu alaihi wasallam. Kuna wakina Walidi wanakuja huko, maskini ya Mungu kutoka VC juu sijui Magomeni. Tukiwaua hawa, yule Walidi ataingia katika makosa bure. Una wewe unakuja hivyo au unaishia kutaka mtoto wako awe daktari, awe injinia, awe profesa, sawa, lakini hakikisha katika familia yako kama ilivyokuwa una profesa wa ukoo na familia, apatikane shekhe wa familia. Kama kuna mtu atatibu vidonda vya mwili, Katika familia hakikisha apatikane mtu anatibu vidonda vya moyo,